Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Karibuni tena Fatys Cooking. Tunaendelea na resipi zetu za mapishi mbalimbali na leo nawaletea upishi wa jicho la ngamia, rahisi sana kutengeneza. Ila kabla yote, kama ni mpya kwenye channel yangu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Karibuni. Hapo kwenye bakuli letu tuna icing sugar kikombe kimoja na siagi kikombe kimoja. Icing sugar nimepunguza vijiko viwili, ila sio lazima kupunguza. Kama utakuwa si mpenzi wa sukari sana kama mimi, basi utapunguza vijiko viwili. Hii itasaidia usihisi vina sukari sana vileja vyako, kwa sababu filling tutakayoiweka kati ina sukari nyingi. Kwa hiyo kama utakuwa si mpenzi wa sukari sana kama mimi, basi utapunguza vijiko viwili. Kwa utakapokuja kula utahisi size kabisa vileja vyako, ila sio lazima kupunguza. Utasaga mchanganyiko wako wa icing sugar pamoja na siagi mpaka uhakikishe umesagika vizuri, na kila baada ya dakika kadhaa jitahidi uwe unasimamisha mashine ili uweze kuchanganya kama hivyo, ili wa chini uje juu na pembeni ukae kati, ili uweze kuhakikisha kuwa kila kitu kimesagika vizuri. Na sio lazima kutumia icing sugar, unaweza ukatumia sukari ya kawaida tu, hakuna neno. Mchanganyiko wako ili kujua kuwa sasa hivi tayari umesagika vizuri na upo tayari kuweka mahitaji mengine, utauona umebadilika rangi kama hivyo wangu, kutoka umanjano wake mpaka kuwa mweupe. Na ukishaona umebadilika rangi, utaweka unga wa corn flour. Huo ni unga wa corn flour, nimetumia nusu kikombe. Ninaposema nusu kikombe na kuwa nimetumia vikombe vile vya measuring cups kama hivyo mnavyoona. La kama utakuwa hauelewi, basi niulize katika comments, nitakupa maelekezo mazuri. Na baada ya unga wako wa corn flour kuchanganyika vizuri na ule mchanganyiko wako wa siagi, utaweka mayai mawili. Ila mimi niliweka yai moja kwa sababu kama mnavyoona yai langu lilikuwa lina maji mengi, maji ya kutosha. Kwa hiyo likawa linatosha. La kama mayai yako hayatakuwa na maji ya kutosha, basi utaweka mawili, usizidishe mayai mawili. Na kama litakuwa lina maji mengi, basi ni moja tu linatosha, kama ambavyo nimefanya mimi. Utachanganya vizuri kama hivyo mnavyoona katika video. Alafu tutaweka baking powder nusu kijiko, nayo pia tutachanganya vizuri, usizidishe baking powder. Kwa kipimo cha unga na siagi nusu kikombe, kikombe kimoja, basi nusu kijiko inatosha. Na hapo tunaweka arki ya vanilla. Nimetumia kifuniko chake kile kile kupimia, kifuniko kimoja nimekijaza. Na hapo tunaweka arki ya pineapple, lakini hautajaza kwa sababu arki ya pineapple hii niliyotumia ya Maimuna iko very strong, kwa ukiweka nyingi itabadilisha rangi sana, kwa hiyo weka kiduchu tu kwa ajili ya ladha na rangi kwa mbali. Nayo pia utachanganya vizuri, ichanganyike yote, arki yako isiwe imejigawa wala isiwe imeleta mabaka mabaka. Kwa hiyo changanya vizuri, na baada ya hapo tutaanza kuweka unga taratibu taratibu. Unga nimetumia vikombe 2.5, lakini kama kawaida yetu unga hauweki moja kwa moja, utakuwa unaweka taratibu taratibu. Na hapo hicho ni kikombe cha pili. Nao pia tutaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wetu uchanganyike vizuri, ama mpaka mchanganyiko wetu utakapokuwa unashikana vizuri. Na hapo sasa mchanganyiko wetu upo hatua za mwisho kabisa, lakini bado unanata kama mnavyoona. Kwa hiyo nitaongeza unga nusu kikombe, na huo ndo utakuwa tayari umetosheleza kwa ajili ya kuendelea na step nyingine. Kama mnavyoona tayari umeshakuwa mzito mzito, kwa hiyo kwa mwiko utanipa shida kuchanganya, kwa hiyo nitatumia mkono kuchanganya unga wetu wa jicho la ngamia. Jitahidi unga uweke taratibu taratibu ili usije ukakucheza unga wako ukaje ukawa mgumu kupitiliza. Ukiwa mgumu kupitiliza, vileja vyako havitakuwa vizuri. Tunamalizia Ile nusu yetu kikombe niliweka nusu na sasa hivi namalizia ile nusu. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, nimetumia vikombe 2.5 na unga wetu kama mnavyoona uko tayari. Hapo najaribu kutengeneza shape ili kuona kuwa haunati kama mnavyoona, natengeneza shape yoyote ninayotaka. Unga haunati, lakini pia sio mgumu, uko mlaini. Kama utafanya vipimo kama nilivyoeleza, basi hautakupa shida. Na baada ya hapo tutawasha mashine yetu ya kutengenezea vileja vya jicho la ngamia. Tutaiwasha mpaka ipate moto. Pale imewaka taa nyekundu, ikishashika moto vizuri itawaka taa rangi kijani. Tutafanya viduara vidogo vidogo. Kwa vileja vya mwanzo vitatupa shida, yani namaanisha yale mabaki yatakuwa mengi kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kukisia tufanye viduara saizi gani, lakini kadri unavyoendelea kufanya basi utakuwa tayari umeshaelewa kama kiduara saizi hii itakuwa inatosha. Na hapo sasa mashine yetu imesha pata moto vizuri, tutapanga vile viduara vyetu katika kila vitundu. Na vileja hivi lazima uwe na mashine yake kama hii, hakuna mbadala wake. Kwa hiyo ukitaka kupika kwa lazima uwe na mashine kama hii. Ukishamaliza kuvipanga vile viduara vyako katika mashine, utabana. Ukiona imewaka taa rangi ya kijani, basi ujue tayari vimeshamaliza. Kama mnavyoona tayari vimeiva vileja vyetu na mabaki yametokeza mengi kama nilivyosema awali. Viduara vya mwanzo vinakuwa hatujajua tukisie saizi gani, kwa hiyo inakuwa shida kukisia, and that's why mabaki ya pembeni yanakuwa mengi. Lakini kadri unavyoendelea utaweza kukisia ili mabaki yasiwe mengi. Na hapo kama mnavyoona vimemaliza, tutaweka kando vileja vyetu kwa ajili ya kuendelea na vyengine, tuchome vyote mpaka vimalize. Ni vileja ambavyo vina baraka kwa sababu vinakuwa ni vidogo vidogo, kwa vina baraka. Na kama mnavyoona tena mabaki hayakuwa mengi kama vile ya mwanzo, yamekuwa kidogo tu. Na kadri zinavyoendelea mtaona jinsi gani nimeweza kukisia unga na mabaki yamekuwa sio mengi kabisa. Kama hapo sasa mnaona mabaki yamekuwa kidogo kwa sababu ni mara ya tatu hiyo. Kwa hiyo nimeweza kukisia ili mabaki yasiwe mengi na unga wangu uweze kutoa vileja vingi. Baada ya kumaliza vileja vyako vyote, kinachofuata ni kukwangura yale mabaki ya pembeni ili uweze kupata kiround soft kama hivyo. Na ili kuviraundi vyako vyote viwe sawa sawa, jitahidi uchukue viraundi viwili uvigandanishe kabisa, halafu ndo uanze kukwangura. Nitaonesha hapo mbele ninavyomaanisha ili uweze kupata shape sawa sawa. Yani kama hivyo, kamera ipo juu kidogo, samahanini, lakini mtaona kama hivyo ambavyo mnaona nimevigandanisha hapo vileja viwili, halafu na kuangura kwa ajili ya kupata shape sawa sawa. Utafanya hivyo mpaka utamaliza vileja vyako vyote. Na ukishamaliza kukwangura vileja vyako vyote, kinachofuata ni nimetumia maziwa ya sona, ila wewe unaweza ukatumia filling yoyote kama ni chocolate ya Nutella ama ni peanut butter ama chochote kile ambacho utapendelea kukiweka kati. Mimi maziwa ya sona nimeyatia katika piping bag ili kunipa urahisi wa kuweza kupakaza katika kileja changu kama hivyo mnavyoona. Utachukua kileja kimoja na utakipakaza chote juu, hakikisha kimepakazika mpaka huku pembeni, ili wakati wa kuja kubana kama hivyo iweze kubanika vizuri. Utakibana, uhakikishe kuwa kimebanika, halafu utaweka pembeni na utafanya hivyo vyote mpaka vileja vyako vimalize. Hakuna kipimo maalum kama uweke filling yako kijiko kimoja ama vipi, na utajaza kitundu chako kadri mwenyewe unavyopenda. Na ukihisi imetokeza pembeni, basi utaipangusa ili mtu asijue kuwa ndani umeweka kitu gani, kwa sababu vileja vyetu Hivi vya jicho la ngamia unakuwa unaweka filling yoyote ile inayopenda. Kwa jitahidi unapopakaza pembeni isioneshe mpaka nje, ili mtu anapokuja kula iwe very surprised kwake. Na utafanya vyote, utavigandanisha mpaka umalize. Na ukishamaliza, yale mabaki yalobakia ya vileja usiyatupe, yanatumika katika kutengenezea dessert yoyote utakayopika nyumbani. Na vileja vyetu vimemaliza kama mnavyoona, ni vizuri, vinapendeza na pia ladha yake ni tamu mashallah. Kwa nje viko crunchy, ila kwa ndani na ukivila vinamung'unyuka mdomoni. Natumai mmenielewa nilivyofahamisha na mutajaribu kutengeneza. Ila kabla yote usisahau kusubscribe kama ni mpya kwenye channel yangu, kucomment pamoja na kushare. Tukutane next video inshallah. Bye.